Staa wa timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Feitoto mwenye umri wa miaka 27 amesaini kuongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja na klabu yake ya Azam FC ili kuendelea kuwatumikia wanalambalamba hao kwa misimu miwili ijayo. Hapo awali mkataba wa Feitoto ulipaswa kutamatika mapema mwaka 2026, lakini sasa kwa mkataba wa mwaka mmoja aliosaini utambakiza hapo kwenye viunga vya Chamazi mpaka mnamo mwaka 2027. Inaelezwa ushawishi uliotumika kwa mchezaji huyo ni mkubwa na umegharimu mabosi wa Azam FC fedha nyingi ambazo wameweza kuziweka ili kuweza kukamilisha dili hilo la mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto kuongeza mkataba mwaka mmoja na kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Chamazi. Na kwa mujibu wa chanzo kilichoweza kutufikia ni kwamba Feisal Salum ameweza kusaini mkataba wenye thamani wa dola za Kimarekani 308,000 sawa na takribani shilingi milioni 700 hela ya Kitanzania. Lakini vile vile amezawadiwa gari kali aina ya hali ya Toyota.
Kwa hiyo kwa vile vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa sana kuhitaji saini ya mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, ikiwemo miamba wawili kutokea Kariakoo Simba pamoja na Yanga, basi ndoto hizo waweze kuzifuta rasmi. Mara ili uweze kumpata Feisal Salum Feitoto inabidi usubirie takribani misimu miwili iweze kupita ili uweze kumsaini mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, maana mkataba wake mpya na klabu hiyo ya Azam FC unatarajiwa kutamatika mnamo mwaka wa 2027. Ni nini maoni yako kuhusiana na hiki mwanamichezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo hapo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha una subscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV ili uendelee kupata update zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.